I wanna see it, see it, I wanna see it. Oh, I got a burning inside me. Yeah. I don't wanna cool it down, no, no, no. This thing is hotter than fire. It's to see your kingdom come, Lord, Lord, Lord. 'Cause we fed up with the same thing. Wanna move to the realm of amazing. We wanna stop playing church and name thing. Wanna live where the glory is raining down. So much more to see. Surrender totally. We want all you got for we. But most of all we want your kingdom come, your will be done. We will get out of the way. Oh, now. Your kingdom come, oh, your will be done. We will move out of the way. Tell your neighbor, if it don't look like Jesus, if it don't smell like freedom, if it didn't drop from heaven, choreographed by the Spirit, if it don't line up with your word, make my spirit come alive. No need to apologize, just move. Oh, yeah. Look, I know you have your opinions, yeah. And I don't mean to shoot them down. Look, I know you have your opinions, yeah.
Naam, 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 naam. Habari gani wa Tanzania, habari gani Africa, East Africa, lakini pia na dunia yote kwa ujumla. Wewe ambaye uko nchi za huko ughaibuni, wapi USA, Marekani, UK, wapi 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 na Canada, wapi, yani all over the world. Huyu hapa anaitwa Dorcas Charles Makoba, niko pamoja na DJ Yeah, na kipindi ni hiki hiki cha Music Mix.
DJ Big Father.
Jana tulikuwa wote na tulishiriki wote pamoja, tukafurahi, tukanini, tukaongea, tuka enjoy Music Mix. Na leo tena ni siku nyingine nzuri ambayo Mungu ameifanya, tuko tena hapa studio. Kwa hiyo endelea kuenjoy muziki mtamu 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 kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Music Mix. Wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kabisa kujiunga na sisi, unaweza like, subscribe, lakini pia unaweza kwa comment. Endelea kufuatilia vipindi vijavyo na ambavyo vitakuwepo kuendelea na sisi. Thank you.
We will move out of the way. Tell your neighbor, move. If it don't look like Jesus, if it don't break the chains, them low. If it didn't drop from heaven, originated in spirit. If it don't line up with the word, make my spirit come alive.
Yoza monene papa, yo otonda na nguya yanga vita mokonzi nkumu monene. Naluka yo na bangomba baveye bajeune baretraite nzamba bantoma zamba milimo ya basakoli. Maladi nini olembana nango e bobola nini Jehova okoka te kosilisa probleme nini Goliate nini yango efelo nini okoka te kokweyisa. Talanga mwana nakomi na suka liboso mai ya monana nsima nanga mampinga ya Falo moyoki losambo tozongi na yo otikala jamais koyokisa soni baye batalelaka yo. Belela Nzambe oyo,
Belela Nzambe oyo,
belela Nzambe oyo,
belela Nzambe oyo,
benga ya zoyoka,
benga ya zoyoka,
benga ya kosala,
benga ya kosala,
senga ya kopesa,
senga ya kopesa,
luka ya zananu, ye moyoki losambo,
luka ya zananu, moyoki losambo,
Suma ya monana nsima na nga mapinga ya falo moyoki losambo tozongi na yo otikala jamais koyokisa soni baye basalelaka yo.
Sala ya minene
Sala ya minene
nalingi namona,
nalingi namona,
Papa fungola talola,
fungola talola,
nokisa tamvula, Yesu longolanga soni, Papa yembisanga nzembo ya sika, ngai naleli mpe mingi,
nokisa tambula, longolanga soni, yebisanga nzembo, naleli pe mingi,
s'il te plaît sekisanga nanu, Baba sikia maombi,
sekisanga nanu, sikia maombi,
mfalme wa dunia,
mfalme wa dunia,
mimi ninalia sana,
ninalia sana,
Mungu wa milele.
Mungu wa milele.
Yo moto oza quelque part ozoluka elongi na Nzambe. Laisse-moi te dire qu'il agit déjà, sans le changement, sans l'exaucement de Dieu. Fini le temps de pleurer, c'est plus le temps de te lamenter. Ekomi ntango kosanjola Nzambe, ntango kosala masanjoli, masanjoli edeblokaka basituation difficile. Alléluia.
Louange boye fongolaka lola ya Nzambe, masanjoli boye ekitisaka nkembo na se. Louange boye fongolaka lola ya Nzambe, masanjoli boye eningisaka trône papa.
Yango Polo na Silas bayembelaki yo.
Obuka bifelo ya boloko,
Biso mpe basantu toye na loyembo.
Fongola bikuke ya lola, papa tolingi nde nkembo.
Kembo, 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 ah kembo, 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 ah kembo, kembo, Nkolo Yesu tolingi, ah kembo, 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 kembo.
Papa tolingi nde nkembo, papa tolingi nde papa tolingi nde nkembo, papa tolingi nde
Yango basantu toye na loyembo.
Fongola bikuke ya lola, papa tolingi nde nkembo.
Kumisa Nzambe oyo.
Kumisa Nzambe oyo,
Ah, kumisa, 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 kumisa.
kumisa Nzambe oyo,
Aye sanjola ya Yesu.
sanjola ya Yesu,
Wabango, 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 ye.
sanjola ya Yesu,
Ah, binela Yesu oyo.
binela Yesu oyo,
Ah, binela, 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 binela.
binela Yesu oyo.
Eza mpona Yesu nde tozobina we. Biso tokolemba ete tokosanjola, tokosanjola.
Tokosanjola, tokosanjola,
Lelo tokokende ete tokolala we.
Biso kote mbatekelolo sanjo.
Soki ntongo ekotana, etana nango.
tokolala we, etana nango,
Eza mpona Yesu nde tozoyemba we. Soki mvula ekonoka, enoka nango.
tozoyemba we, enoka nango,
Eza mpona Yesu nde tozobina we.
Nyie?
Soki kaka
tozobina we,
Ah, hivi.
ekobeta, ebeta nango.
ebeta nango,
Mbona kama hutaki, yaani wimbo unataka uendelee?
Eza mpona Yesu nde
Umenigusa si mkongo mwenzao mimi.
Akaja kaja kaja barakada.
tozoyemba we.
osali papa tokobonga.
Kembo, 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 kembo.
Mpona Yesu tokobina.
Papa tolingi na kembo yo. Papa tolina kembo.
Motema na yawe.
Ah, sango tema sange.
Bonju bonju.
Biso temba lako sanjola.
Mokili na Zambe.
Letoloko kende.
Tutafungwa doli.
Tokolala awa wewe.
Tutafungwa.
Huyu anaitwa Miki Kalambai anakwambia bale Belela.
Belela.
Belela ni call him. Yes, muite Yesu, muite Yesu. Na ni wimbo ambao unamsifu Mungu. Yaani ile nanili inasema kembo ni glory, utukufu, utukufu, utukufu. Na maana Lingala, yes, utukufu, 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 utukufu.
Lingala hiyo.
Na ile salami nene ni do great things. Mungu anayefanya mambo makubwa.
Ndio.
Mungu anayefanya mambo ya kushangaza.
Yeah.
Yes. So belela zambo, belela zambo, call him, call there, God there. Muite Mungu wakati wote.
Yeah.
Wow, endelea kuenjoy muziki mix na hapa hapa Faith Victory Radio.
Ni Faith Victory.
Zidi ninakuamini wewe, angaza macho yangu kwa nuru yako, ongoza moyo wangu kwa neno lako, nivute moyoni mwako kwa pendo hili linalozidi, ninakuamini wewe. Hapo bado kupo.
Yeah.
Hem, tuende hapo.
Anastahili sifa.
Wa kale Yesu, mfalme wa utukufu, msaada wa karibu, maji yaliyo hai, ninakuamini wewe.
Mm.
Mwamba wa kale Yesu, mwamba wa kale, mfalme wa utukufu, msaada wa karibu, maji yaliyo hai, ninakuamini wewe. Yep. Huyu anaitwa Imani.
Yeah, Imani Eric Show.
Imani, yeah, ni mkaka mmoja ambaye anafanya vizuri. Mimi mara kwanza nilikuwa najua sio Mtanzania.
Ah.
Yeah, siku ya kwanza namsikiliza, kuna mtu mmoja alinitumia link ya hii nyimbo, yes, akaniambia bado unaweza kuifanya hii nyimbo pia ni nzuri sana.
Mm. Yeah, ya nyimbo hii. Mm. Mhm.
Ifanye wewe unafanya hizi style.
Okay.
Yeah, ufanye yani alitamani ufanye kwenye ibada.
Ndio.
Kwa hiyo akanitumia, nika nasikiliza, japo sikufanikiwa kuufanya kwa sababu mambo yalikuwa hivyo.
Okay.
Siku concentrate sana kulani.
Ndio.
Lakini ni kati ya nyimbo nzuri sana za imani ambazo nilizipenda na nilikuwa najua mimi nilikuwa sijui kama ni Mtanzania.
Ndio. Okay.
Yeah, nilivyomwona anaimba na Paul Clement nikamfuatilia.
Ukamfuatilia?
Yeah, nikamfollow, nikamfuata, kumbe ni Mtanzania bwana.
Yeah, Mtanzania yuko Ubungo Imani.
Yeah, naona mimi nilikuwa najua kama hata ni Mtanzania basi labda uko Arusha huko.
Eh. Imani yuko Ubungo.
Yuko hapa Tanzania, hapa Dar es Salaam.
Hapa Ubungo yuko.
Unaweza ukamtafuta akaja kwenye interview hapa tukaongea naye. Yeah.
Tutapata kipindi naye Imani.
Tutapata kipindi naye Imani. Yeah.
Yeah.
Anafanya vizuri na ni amethubutu kufanya live recording. Sio mchezo.
Yeah. Yeah, alafu ni kijana mdogo pia.
Ni kijana mdogo pia.
Yeah.
Ni kati ya wale vijana ambao wanalingana lingana na kina Paul Clement. Unajua Paul Clement na sio mkubwa sana.
Mhm. Yeah, so kama mimi tu. Mhm.
Yeah. Endelea kuenjoy basi katika hiki kipindi cha Music Mix. Mwamba wangu wa kale ni Yesu, jiwe la karibu. Mwamba ni Yesu.
Mhm.
Na jiwe kuu la pembeni ni Yesu.
Yeah. Kabisa.
Kwamba maji yaliyo hai tunamwamania yeye. Thank you.
Yeah.
Hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
Mwisho wa dahari ulisema huniachi, wewe ni Mungu wewe.
Uliyemwamini siku zote.
Haya. Nitaishi kwa ahadi yako.
Naiweka imani yangu kwako Baba.
Aha, kwako Baba. Halo, halo jamani. Huyu anaitwa Reuben Kigame wa pale nchini Nairobi.
Kigame.
Ni Kigame, ya, ni Kigame. Huyu mshikaji ni kipofu. Ni kipofu haoni, lakini anamtumikia Mungu na anapiga kinanda.
Na anapiga kinanda. Tutadaiwa siku ya mwisho.
Wewe, ule moto ni mkali sana.
Mikono yetu sisi tunaitumia wapi?
Ule unakumbuka jana tulikuwa tunaongea kuhusu moto wa kwenye mlima Kilimanjaro. Yani nikwambia hivi, mimi niende kwenye mlima Kilimanjaro nilipukiwa na ule moto pale. Akati moto wa jehanamu tu si utaki hata kuona.
Wewe acha tu.
Yeah, sasa Reuben Kigame amefanya wimbo na umekuwa ni wimbo mkubwa.
Sana.
Wimbo mkubwa, wimbo mkubwa na unatumika wakati wote na ni wimbo una content kubwa.
Sana.
Yaani huu wimbo ni kati ya nyimbo ambazo hazitakuja kuchuja kwa sababu ni nyimbo ya nyakati zote.
Ndio.
Umeahidi wewe Bwana huniachi mpaka mwisho wa dahari, uniachi. Uliwavusha, yaani huniachi. You just go and pray for Bwana Mungu uniache.
Yeah.
Hivi unasema Mungu wewe huwezi kuniacha. Umekata tamaa, unamwambia Mungu hawezi kukuacha.
Yeah.
Umevunjika moyo, Mungu hawezi kukuacha. Every time you can unaendelea kupray na kuomba na nini na nini, Mungu hawezi kukuacha. Endelea kuenjoy muziki mzuri kabisa.
Yeah.
Thank you.
Usisahau hata kidogo, usisahau kumshukuru yale yote Mungu aliyo kutendea, usisahau kumshukuru Mungu. Usisahau hata kidogo, usisahau kumshukuru yale yote Mungu aliyo kutendea, usisahau kumshukuru Mungu. Usisahau hata kidogo, usisahau kumshukuru yale yote Mungu aliyo kutendea, usisahau kumshukuru Mungu.
Basi hapo moyo wako wewe usiinuke ukamsahau Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, aliyekutoa katika nyumba ya utumwa. Basi hapo moyo wako wewe usiinuke ukamsahau Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, aliyekutoa katika nyumba ya utumwa,
Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye vitisho, lenye nyoka za moto, lenye nge, nchi yenye kiu, nchi isiyokuwa na maji.
Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye vitisho, lenye nyoka za moto, lenye nge, nchi yenye kiu,
Nchi isiyokuwa na
nchi isiyokuwa na maji.
Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye vitisho, lenye nyoka za moto, lenye nge, nchi yenye kiu, nchi isiyokuwa na maji.
Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa
Kubwa kubwa,
lenye vitisho, lenye nyoka za moto,
lenye nge, nchi yenye kiu, nchi isiyokuwa
lenye nge, nchi yenye kiu,
Baba zako. Katika mema yako na katika mafanikio yako, wala usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu ndio ulionipatia utajiri. Katika mema yako na katika mafanikio yako, wala usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu ndio ulionipatia utajiri.
Mm.
Mkumbuke Bwana mwako maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri ili afanye imara agano lake Bwana Mungu.
Mm. Agano la
Kumbuke Bwana wako maana nyie
nyie nyie.
ili afanye. You know what?
Mm.
Pamoja na kila kitu tusisahau kumshukuru Mungu.
Ndio. Mhm.
Tunakosea, tunazingua big time.
Sana.
Tunazingua big time. Lakini unapoamka, unapo breathe in, breathe out, you see the presence of God.
Mm. Kabisa.
Unaona kabisa, oh, glory to God, glory to God, glory to God.
Gurorio.
Yes. Kwa hiyo Mungu ni mwema sana. Hata hapa studio tuko hapa tunakunywa juice zetu hapa.
Hem, pige cheers kidogo.
Yeah, yani tusisahau kumshukuru Mungu ima.
Wasije kuona kama si hatuna Mungu vile. Yeah.
Uteketezao na kuangamiza walio watesi wako.
Mm.
Unajua nini?
Mm.
Mungu anatumia vitu yani sisi tusivyoviona.
Mm. Ndio. Mhm. Una maana gani hapo kusema hivyo?
Wana wa Israeli waliongozwa na moto tu, mwali wa moto, wingu lile.
Ndio. Mm. Ndio, ndio.
Yani you know what? Yani hivyo sisi tunamuelewa Mungu.
Nakupata, nakupata.
Mungu waga sometimes ashuki yeye. Yani anaweza katumia kitu, anaweza katumia hata hiyo taa hapo.
Sikuailisha sio Elia kwa kunguru pale.
Si ndio?
Tia mkate pale.
Tia mkate pale, tia maziwa, tia asali.
Eh. Mtu aka kunguru huyo.
Si ndio? Yani that is God.
Yeah.
Mimi namheshimu sana Mungu.
Yeah, ni Mungu mkuu sana.
Mungu ana yani ni shida.
Sana.
Yani kwamba wewe pita upitavyo, fanya ufanyavyo, Mungu ni ana njia zake. And yes, chunguziki.
Na hazichunguziki.
So katika wema wako na mafanikio yako, usiseme moyoni mwako kwamba wewe ni nguvu zako.
Mm.
Usije ukasema ati kwa sababu umesoma sana. Kuna wapo wamesoma ima, hawana kitu.
Yeah.
Watu wamesoma ni maprofesa, wanavaa suti za njano barabarani huko nyekundu, hana jambo.
Kabisa. Mm.
Lakini kuna wewe profesa, Mungu amekupa pesa, Mungu amekupa kutambulika.
Mm.
Usisahau kumsema asante mbele za Mungu.
Yeah.
Yeah, kuna watu wana si ni kwamba wana vipaji vya kila namna. Wana vipaji vya kila namna lakini hawaonekani.
Kabisa.
Lakini wewe uko hapo, Mungu amekuonekanisha, yani umeonekana. Sio kwa sababu wewe unaimba sana kuliko mwingine.
Mhm.
No, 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 no.
Yeah.
Usisahau kumshukuru Mungu. Yani Ufunuo Kwaya inataka kutukumbusha tusisahau kumshukuru Mungu, hasa katika hiki kipindi cha Disemba kuelekea 2024.
Yeah. Mm.
Huu ni muda sana wa kutenga kabisa na kumshukuru Mungu. Just say thank you Lord. Thank you Lord for everything you done for me. Thank you.
Yeah.
Endelea kuenjoy Muziki Mix. Ulikuwa nami Dorcas Charles Makoba, niko pamoja na DJ.
DJ Big Father.
Yep.
Natamani nitoe shuhuda kupitia wimbo, nimtete Mungu, mataifa wapate sikia mazuri ya Mungu, vile ni mwema kwetu.
Sisi ni bure bila Mungu, tulivyo navyo ni vya Mungu, kufanikiwa ni Mungu tu, ntabaki na Mungu. Nadhani wamwelewa Mungu, Shindwa kitu, kwa wengi amefanya kitu, na sasa wanasifu.
Hey, asante kwa baraka za upendo wako. Najifunza wabariki, wapatie na wengine. Hey, asante kwa baraka za maisha yangu. Najifunza wanipenda, nishee na wengine. Bwana
He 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 he.
Na kutuma wimbo uende kwa yule ukambariki, nenda.
Wimbo na yule.
mwambie, mwambie
Makuu ya Mungu vile huinua, vile hubariki, nenda.
watu ufike,
Nyumbani, kazini, uende na Mungu, usishindwe kitu, nenda.
ufike, ufike,
Wimbo sema na yule, we rafiki wa wote, una ubaguzi wimbo. Nenda wimbo. Kwenye gari wambie, ofisini, kazini, nyumbani, popote wimbo. Nenda wimbo. Neno la Bwana Mungu wetu likitamka juu ya kitu, halitarudi bila kitu, lazima litimie. Umeomba kitu kwa Mungu, huyu ndiye Mungu wa vitu, kupata na kukosa vitu, mwamzi bado yeye.
Hey, hey. Asante kwa baraka za upendo wako. Najifunza wabariki, wapatie na wengine. Hey, asante kwa baraka za maisha yangu. Najifunza wanipenda, nishee na wengine. Bwana
He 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 he.
Na kutuma wimbo uende kwa yule ukambariki, nenda.
Wimbo na yule.
mwambie, mwambie
Makuu ya Mungu vile huinua, vile hubariki, nenda.
watu ufike,
Nyumbani, kazini, uende na Mungu, usishindwe kitu, nenda.
Wengine tu wakisikia wimbo huisi wanapona, wambie mazuri ya Mungu. Wimbo, wimbo. Wengine tu wakisikia wimbo huisi wanapona, nenda popote wimbo, nenda wimbo.
He he he. He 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 he.
Na kutuma wimbo uende kwa yule ukambariki, nenda.
Wimbo na yule. Mwambie he.
Makuu ya Mungu vile huinua watu, vile hubariki, nenda.
Mungu
Nenda he he he.
Nakutuma wimbo uende kwa doli ukambariki.
Wimbo uende he he ukanibariki neo mimi nata njoo. Mungu wa Mungu uende na Mungu wewe ukakubariki, nenda he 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 na kutuma wimbo uende kwa Imawe ukambariki, nenda uende kazini na nyumbani kwake na kutuma siku nenda.
Mungu uende kwa yule usibariki, nenda. Wimbo wimbo uende baba, uende baba. Yeah.
Unajua nini?
Wimbo sema na wewe wakwenda.
Wewe nataka anyumbani kazini.
Sasa mimi napenda, unajua jamani wabunifu sana.
Yeah.
Sio kama umeelewa iko kitu.
Nimeelewa. Afu wanaenda na
Alafu nimekuja kugundua kupitia hawa kwamba kila kitu kinawezekana. Unajua sisi tupo katika ule usasa ambao hauna maana.
hauna maana.
Kwa mfano, unakuta siku hizi waimbaji wanaimba maskeli mpaka sasa unasema sasa hii huu ni kola mtu au kinanda?
Tunafanya live recording 7 afu tunaimba vitu vile vile.
Vile vile. Lakini cheki hao jamaa. Unakuta skeli mtu anakuambia he he he. Nilikuwa natafuta wenzangu wanaochana hivi.
He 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 he.
He, nakutuma wimbo wimbo. Kuna ile nyimbo yao moja ile ya ha ha ha. Mambo yanawezekana kumbe hayo.
Tumeuona mkono wako Bwana.
Tumeuona mkono wake. Umeona?
Alafu kuna wimbo mwingine saizi tena wameutoa unaitwa Sisi Ndo Wale. Yaani hawa wanaenda na content.
Sisi ndo wale Ya na kau sio upepo kale.
Yani upepo fulani wakishaona kuna kaneno kametoka pale sharp. Hawa hawashindi hata hawashindi kutunga hata ule wimbo wa Don't Care.
Wanacho. Yeah.
Endelea kuenjoy muziki mix. Hawa walikuwa the Bronze Singers.
Yeah.
Anautuma wimbo ukakubariki pale popote ulipo nchini. Thank you.
Yeah.
ufike he.
Nyumbani, kazini,
Wimbo
Usishindwe kitu, nenda
ufike, hey.
Nyumbani, kazini, uende na Mungu.
Wimbo enda wimbo
Usishindwe kitu, nenda
ufike, hey.
Nyumbani, kambani, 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 kambani.
Maisha ni safari ndefu, kuna kupanda na kushuka, na usijue unakokwenda. He Baba,
Kuna mda wapoteza tumaini, ukalia na Mungu na hawa wanadamu wasijalie. E Baba,
kajiona nimefika mwisho, sitaweza tena, kumbe msaada wangu upo kwa Bwana.
nitayainua macho yangu nikutazame Bwana, nijue msaada wangu unatoka wapi.
Nimejua msaada wangu, msaada wangu, msaada, msaada, msaada wangu, msaada wangu, msaada wangu unatoka kwako, msaada wangu, msaada wangu, msaada wangu, msaada wangu, msaada wangu, msaada wangu unatoka kwako.
Hii hauijui maana ya giza, hujui nini ni ukuta, hutojua shida mpaka ikupate. Kumbe binadamu sisi tuna mwisho.
Yupo Mungu asiye mwisho, Alfa na Omega, Elishadai, muumba wa vyote. Sifa ni zako Bwana.
Saidie nisaidie wengine, nibariki niwabariki wengine, niinue niwainue wengine. Sifa ni zako Bwana.
Mungu akikufanya daraja, uwavushe na wengine, nafasi uliyo nayo ya pekee, wasaidie, wasaidie, wasaidie wengine, ili tuvuke pamoja. Yeah, yeah. Hey, hey, hey. Mungu amekufanya daraja, wasaidie wengine, wasaidie. Nimejua msaada wangu, msaada wangu, msaada, msaada, msaada wangu, msaada wangu, msaada wangu unatoka kwako, msaada wangu, msaada wangu, msaada wangu,
Ha.
Nimejua msaada.
Unajua nikwambie kitu? Kwenye kila kitu tunachokifanya tunataka kumshukuru Mungu na kufanya kila kitu, lakini pia lazima tujue appreciation.
Ndio.
Hivi nimeongea vizuri?
Appreciation.
Mimi nimesemaje?
Ku appreciate.
Ku appreciate. Mimi nimesemaje kwa Kiingereza? Appreciation.
Sijui hata umeongea nini kwa kweli.
Sielewi. Ila ni appreciate.
Appreciate.
Appreciation.
Appreciate, ku appreciate.
Sasa nataka kusema appreciation.
Appreciation au?
Appreciation. Nyie.
Hem, tuende kwenye maana yako kwa Kiswahili.
Yaani ni vile kama kujua, yani kukutambua ukuu wa Mungu.
Yeah.
Kama Christina Shusho pamoja na Zabron Singers kwamba anajua, yani pamoja na kila kitu anakozunguka, lakini anajua msaada wake ni Mungu.
Yeah.
Yani hawezi kufanya chochote atoboi. Yani ufanye nini hutoboi, kwa sababu msaada uliokopo ni Mungu peke yake.
Yeah. Kabisa.
Unaambiwaje Waswahili wanasema kwamba ukiamua kumtumikia Mungu basi mtumikie Mungu, na ukiamua kwenda kwa shetani basi uingie huko mzima mzima.
Nenda tu.
Lakini kwa sababu kama unaingia unaenda kwa mganga leo, wewe unamtegemea Kalumanzira, sio? Alafu wewe unamtegemea Mungu, huwezi kutoboa. Kwa hiyo cha msingi kama ni kwa Kalumanzira, ingia wewe na sura yako na mwili wako na ubongo na unyayo na kila kitu.
Nenda. Ndio.
Yes. Watu wana imani, unajua kuna watu wanaishi kwa ajili ya Kalumanzira.
Yeah, imani yao ipo huko.
Lakini imani yao iko huko na vitu vyao vinaenda, lakini ni vile vitu ambavyo havina Guarantee.
Mm.
Yani anytime vinaweza vikakata.
Mm.
Lakini ukimtegemea Mungu, vitu vyetu huwaga vina warranty.
Yeah.
Na yani hiyo warranty yake ni ya forever and ever forever. Nimeongea forever and ever forever.
And ever. Mm.
Nikimaanisha kwamba Mungu anapokupa kitu, anakupa kitu kinadumu.
Mhm.
Lakini namna wewe sasa jinsi ya kutaka kile kitu kidumu unataka kukitunza.
Yeah.
Kila kitu kinatunzwa na maombi. Ina maana uliomba kazi ulioipata kwa maombi, make sure hiyo kazi unailinda kwa maombi. When you mess up, uta mess up. Na ukiacha kupunguza kuomba, ina maana kuna vitu vitapungua.
Ndio.
Lakini haina maana kwamba utanyang'anywa kazi.
Kabisa.
Kuna vitu vitapungua, kuna vitu vitapungua. Kwa hiyo ina maana chochote unacho, ndoa, umeomba ndoa, umepata ndoa kwa ajili ya maombi.
Mm. Mm.
Lakini hiyo ndoa hauilindi kwenye maombi.
Mm.
Ina maana kuna vitu vitapungua. So kwa Mungu hamna warranty, lakini ni Mungu anatakaga tuendelee kuomba.
Okay.
Tuendelee kukitunza kile kitu kwa maombi.
Mhm.
You see?
Yeah.
Tutunze kwa ubora. Thank you. Endelea kuenjoy Music Mix.
GG Studios. Kutoka Misri Mungu kamchagua Musa awakomboe Israeli kwa mkono wa Farao, mwenye kigugumizi asiyeweza kusema. Mungu kamchagua alivyo na udhaifu wake alivyo. Oh, tangu tumboni mwa mama yake Mungu akamchagua Yeremia kuwa nabii wa mataifa, kijana mdogo asiye na sifa. Yeremia asiye na uzoefu, Mungu akamchagua vile alivyo. Yeremia oh, akawa nabii. Hey. Nitumie Bwana, nitumie Bwana, nitumie Bwana, nitumie. Hey. Nitumie Bwana, hivi nilivyo, nitumie Bwana, niko tayari. Nitumie Bwana, nitumie.
Hivi nilivyo nimekuja mbele zako, niko tayari nitumie upendavyo. Mimi nilijiona mnyonge na wanadamu wakanidharau, nilionekana sifai machoni pa wanadamu. Kumbe mawazo unayoniwazia ni mema, mema. Uwazavyo wewe si kama mwanadamu awazavyo. Wewe ulimtumia Musa pamoja na udhaifu wake, hata mimi hivi nilivyo niko tayari Bwana. Hey!
Nitumie Bwana, nitumie Bwana, nitumie Bwana,
E Bwana, nimejitoa dhabihu, naomba,
Hey, nitumie Bwana, hivi nilivyo, niko tayari.
Mama Praise amemshirikisha Christina Shusho, eh?
Mm.
Ama ni Christina Shusho ndo kamshirikisha Mama Praise?
Huyu nyimbo Mama Praise. Kamshirikisha Christina Shusho.
Nilijua lazima itakuwa ni ya Mama Praise.
Mm.
Yeah. Kwa Mama Praise ubarikiwe popote pale ulipo, na wimbo anataka Mungu amtumie kwa namna alivyo hivyo, yani hivyo alivyo Mungu amtumie.
E Bwana, naomba unitumie.
Endelea kuenjoy na huu ni Music Mix.
Amina.
Mimi ni chombo chako Bwana,
naomba.
hata kama ni dhaifu, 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 kama ni dhaifu.
Watu waoga wasinzie hapa.
Mito yatiririka.
Mito baba.
Mito mito yatiririka. Mahali hapa mito yatiririka. Tunamsifu huyu Mungu wetu. Tunamtukuza huyu baba yetu.
Huyu baba.
Tunamwimbia huyu Mungu wetu.
Huyu Mungu.
Ameinuliwa juu ya wafalme, ametukuka juu ya miamba, ndiye Mungu jemedari.
Ameinuliwa. Ndiye Yawe Baba.
Jemedari ndiye
Jemedari.
jemedari. All right, all right, all right, all right, all right.
Jemedari mkuu, jemedari wa kumtegemea Mungu, jemedari mkuu.
Huyu ni Imani, ni huyu jemedari. Jeme. Okay, you made my day. Na mito yatiririka mahali hapa, jina la Mungu limeinuliwa. Huyu ni Imani ya Eric Show anaendelea kusema mito inatiririka.
Imani Eric Shaw.
Yaani mambo ya kusifu Mungu, mambo ya kumwabudu Mungu. Mungu anapenda sifa na Mungu anakama.
Tali.
Unajua mimi mtu anashangaa, "Wewe Doli una sifa." Na sifa vipi?
Unamjua Mungu wewe?
Wewe unamjua Mungu wewe?
Mungu ana sifa babu.
Hapo kitu kingine nini? Mimi si mtoto wa Mungu. Ushasikia wapi sifa ya baba na mtoto vinatofautiana?
Konda kuniambia Wahaya ni watoto wa Mungu.
Sio? Ndio.
Maana Wahaya kwa sifa nao.
Sio tu haya.
Yaani wanatoka Israeli, taifa la Israeli wanakuja Wahaya kwa watoto wa Mungu sasa.
Wahaya. Alafu wanakuja Wakurya. Basi wanakuja Wasukuma.
Yeah.
Hamna shida. Lakini yote na yote ni kwamba mimi na baba yangu wote tunapenda sifa.
Sifa. Yaani tunapenda sifa.
Sifa.
Yaani kwenye kwa tunacheza hivi, lakini kuna mtu sasa woga anaikamia.
Kwani kuna mtu ambaye hataki kusifiwa?
Unawajua wale?
Alafu unakuta wamevaa, kuna watu ambao wanavaa viatu vyeupe. Unakuta mkaka kapiga suruali ya kitambaa ina
Yeah. Ina upanga.
nini? Ina upanga sha na huku sha kapiga kishati ya satini.
Umwambie kitu kuhusu utakatifu jamaa.
Wewe, sasa wewe cheza cheza pale mambo yako unacheza kama,
Yeah, kistaarabu tu.
alafu kuna yeye.
Kuna yani tulikuwa tunacheza kawaida fresh tu, ila kuna mtu anaikamiaga hivi.
Hivi.
Unaenda wapi?
Ni sasa ile mtoto mito yatiririka mahali hapa. Sasa kuna yule mito yatiririka
Alafu waliambia bwana na mwalimu wao ukiwa unaimba wewe unatabasamu, wenzake wanatabasamu tu kistaarabu. Ila yeye sasa mito ya tiririka. Unajua hao?
eti wewe. Hiyo ni watu wazuri sana kanisani. Hata wanakuwa ni walimu wa kwaya wale. Mimi kuna wale wanaovaga viatu vyeupe mimi nakwambia.
Wanakuuzi eh?
Kuna na yale mashati ya satini. Mungu anawaona. Hata sasa hizi wameacha mashati ya satini. Kuna namna, kuna vile vishati vya vitenge siku hizi vinashonwa kina Nigeria style.
Bora hiyo ujue zamani bwana mtu unakuta ni mazabauni satini, shati satini, hata kipita mtano unaona, jamaa mbona kama madhabahu inapita? Unaona mbona kama madhabahu inapita?
Yaani madhabahu inang'aa. Na yeye ana shati inang'aa.
Anang'aa.
Alafu kuna wale kaka wanavaga mashati ya pinki, yale yameng'aa. Alafu wanacheza wale.
Hatari.
Unasikia, ba, ba.
Shati la pinki, suruali ya kijani, ukimwangalia kama bustani hivi.
Wewe. Endelea kuenjoy. Hiki ni kipindi cha Music Mix na huyu hapa anaitwa DJ Big Father.
Oh, hey, hey. Kwanza ibadani umechelewa, unaingia na viatu vya konkonko, watu wanakugeukia, wamesikia viatu vya konkonko. Hey, hujamaliza ibada, nje unatoka, ukimaliza kuimba unakimbia ibada. Ukiambiwa ukweli unanuna, ukiambiwa ukweli unavimba. Tusikwambie ukweli, kwani we nani? Tukuogope kwa we nani? Unahitaji maombi,
Bila mafundisho,
umezoea maombi.
bila mafundisho,
Wewe unahitaji maombi,
bila mafundisho,
umezoea maombi.
bila mafundisho.
Yeah. Oh, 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 oh. Katikati ya ibada umeacha kinanda, wewe una chati. Kwenye mfungo wa maombi umebeba chapati, unakula ibadani. Unakula ibadani. Ukipatwa na tatizo unatuma meseji eti niombee. Haupendi mafundisho lakini nauli upewe. Ukiambiwa ukweli unanuna, ukiambiwa ukweli unavimba. Tusikwambie ukweli, kwani we nani? Tukuogope kwa nini? Kwani we nani? Unahitaji maombi,
Pia mafundisho,
umezoea maombi.
bila mafundisho,
Wewe unaingia na viatu vya konkonga. Hey, kwanza ibadani umechelewa, unaingia na viatu vya konkonko, watu wanakugeukia, wamesikia viatu vya konkonko. Hey, hujamaliza ibada, nje unatoka, ukimaliza kuimba unakimbia ibada. Ukiambiwa ukweli unanuna, ukiambiwa ukweli unavimba. Tusikwambie ukweli, kwani we nani? Tukuogope kwa nini? Kwani we nani? Unahitaji maombi,
pia mafundisho,
umezoea maombi.
bila mafundisho,
Wewe unahitaji maombi,
pia mafundisho,
umezoea maombi.
bila mafundisho.
Yeah. Oh.
Kanuni wani we nani we nani?
Tusikwambie ukweli, kwani we nani? Tukuogope kwa nini?
Uogope kwa nini? Kwani we nani?
Kwani we nani?
Katikati ya ibada unaacha ibada, wewe unachati.
Una chati.
Mfungo wa maombi unaacha ibada, unakula chapati.
Kwenye chapati hapo.
Wewe mpiga kinanda unaondoka upewe nauli, utaki kusali kanisani wewe, nakwambia wewe.
Na hutaki, kama hutaki ondoka.
Wewe kameramani unashika kamera, utaki kukaa ibadani, unaseti kamera huku unachati.
Nazunguka zunguka.
Wewe ibadani.
Kwa nini kamera?
Afu kuna hao watu wanaitwa mashemasi. Mashemasi.
Ah, mashemasi bwana.
Kuna wale mashemasi ambao unajua kabisa huyu shemasi ana namna, yani sio kama yuko ibadani.
Yaani mimi achana na hiyo. Mimi mashemasi wanaponikera, kuna ule muda wanawaambia nisogeeni mbele. Tunapenda kukaa nyuma sawa, tunasogea. Sasa wanakaa nyuma eti wanaenda kulala.
So nalala.
Yaani hapo tu.
Wao wasikilize ibada. Muda wote wana move, eti wanaenda kuangalia waliosinzia ili kuamsha.
Yaani wanakaa nyuma kwa. Waliosinzia.
Wana move. Sasa ukija mwisho siku ukimuuliza, "Oya, tulijifunza nini ibadani?"
Anajua sasa.
Haelewi.
Aelewe wapi?
Hawana utulivu. Mara kashika tishu, mara ka yani wana shida.
Yaani sisi tuko ibadani, yupo kwenye riadha.
Mashemasi utulie ibadani. Mkiambiwa ukweli.
Mnanuna.
Alafu wanapenda kubeba watoto.
Ulikuwa wapi Doli? Mimi nikajua kanisani kwetu tu.
Hivi watoto wana mama. Unakuta mtoto kwani yule mtoto mamake hayupo.
Mamake yupo bwana. Shemasi wenyewe unatisha. Mtoto naye umbebe.
Subiri. Katoto kamekuja, una kidaka. Kitoto sasa kinaanza kulia. Yeah, yeah,
Yaani pawekwe utaratibu jamani. Mtoto tunajua bwana shemasi kazi yako ni hii.
yeah.
Maana ana kazi nyingi unajua shemasi.
Shemasi ana
Yaani hii ambazo sasa nyingine sasa anazibeba hazimuhusu.
Shemasi yeye anaosha vyombo, shemasi anapika, Shemasi anafua, Shemasi anatugaia Shemasi.
Shemasi wewe ni mtandao.
Kwani wewe nani? Okay, kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Ulikuwa nami katika hiki kipindi cha Music Mix. Huyu hapa ni Dorcas Charles Makoba, nilikuwa pamoja na
DJ Big Father.
Lakini nyuma ya kamera tulikuwa na Jamaica, tuko na Ima, lakini pia tuko na director G G G G G G G Gesho.
G G G G.
Mnamheshimu sana huyu kijana, anafanya kazi nzuri.
Yeah.
God bless you all the time, yuko hapa.
Bila kusahau lakini tupo na Tom pia. Yeah, tuko na Tom.
Yeah. Lakini unajua nini? Muda wetu umeenda sana.
Yeah, muda umeenda.
Nataka tu nikuache hivi kwamba wewe ambaye wewe unachati ibadani, wewe ambaye unasinzia ibadani, acha hiyo tabia mara moja.
Yeah. Wewe skonkonko.
Wewe unaingia viatu vya skonkoko umechelewa.
Yaani tukuzingatie tu.
Ibada inaanza saa 2 unakuja saa 5. Who are you by the way? And when you tunakwambia ukweli unanuna. Unamnunia nani?
Eti.
Ukwani wewe nani? Ama nini? Basi sawa, nikutakie siku njema. Wewe ambaye unaendelea kutusikiliza, endelea kufuatilia vipindi vingine vingine vingine, lakini usisahau kusikiliza kipindi cha Midnight of Worship saa 4 usiku kila siku na mdada mmoja hivi mwana mtata. Yaani uko vizuri, naomba uendelee kufuatilia. Lakini endelea kufuatilia ibada zetu kila siku Faith Victory International Church chini ya mchungaji Christian Mlinge.
Yeah.
Endelea kujoin pamoja nasi katika vituo vyetu vya huko social media, Instagram, YouTube, wapi, Facebook Live. Utaendelea kufuatilia sana sana na kupata ibada hapo na kila kitu. Mungu akubariki na kutakia siku njema.
Kwanza ibadani umechelewa, unaingia na viatu vya konko.
Unachelewa, umekuja na viatu vya konkonko. Wewe ibadani.
Kwanza ibadani umechelewa, unaingia na viatu vya konkonko. Watu wanakugeukia, wamesikia viatu vya konkonko. Hujamaliza ibada.